Meneja, nakuomba tafadhali.
Zunguka, zunguka, zunguka.
Mimi nitaleta tu hiyo pesa jamani. Nilisema nitaleta mimi. Sasa hivi tu kuna mambo kidogo hayaeleweki.
Ngoja, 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 ngoja.
Dada nisaidie basi.
Mbona unanisumbua?
Nisaidie dada yangu. Wewe kaka wewe, samahani usije ukachuna hicho kioo jamani. Meneja, nisikilize basi mimi mwanamke mwenyewe.
Mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo.
Meneja nisaidie, mume wangu anakuja jamani. Meneja,
Kuna nini hapo? Mke wangu, kuna nini?
nitakwambia mume wangu.
Lakini ile godoro.
Utaniambia vitu vinapandishwa, kuna nini? Dada yangu samahani. Kuna nini? Hebu nielezee vizuri.
Wewe ni nani?
Ni mume wa huyu binti.
Mkeo alichukua mkopo kwenye kampuni yetu inaitwa Kausha Damu. Alichukua shilingi milioni 1 na alitakiwa kurejesha milioni 1,200,000. Mpaka sasa hivi mkeo amerejesha marejesho matatu tu, ambapo alitakiwa arejeshe shilingi 50,000 ndani ya miezi 6.
Jamani,
Lakini na TV.
Ili akapata TV ndani.
Kwanza nielezee nini kwanza?
Tulikubaliana mkeo akishindwa kurejesha basi dhamana yake ndio hivi vitu hapa.
Hiyo pesa umepeleka wapi? Utarudisha wapi umepeleka hiyo pesa? Mimi sijaona hata shilingi 100.
Hiyo iwekeni kwa utaratibu isipasuke.
TV yangu hii blaza.
Ongea na mke wako bwana.
Wewe kaka taratibu jamani.
TV.
Nitakwambia mume wangu.
Nielezee vizuri mke wangu. Vitu vinaondoka, hiyo pesa umekwenda kufanya shilingi 100 nyekundu sijaiona. Niambie vizuri.
Unakumbuka nilikwambia nina shughuli ya rafiki yangu. Kwa hiyo nilienda kuazima hiyo pesa ili nikamtunze mume wangu.
Umechukua hela kwa kichwa chako. Wangu sio la watu anzi ni lo waga. Lo so chaka. Wewe. Wewe mwanamke wewe.
Dereva. Dereva, washa. Wewe zungumza na mkeo bwana.
Sawa
Dereva.
Wakati una shida ukutaka muda, nikopeshe nikopeshe pesa tukakupa, kudaiwa kawaida, sipoteze muda, basi kavunje kibubu kabla tuja kukwida, na shida ulikupoza mdomo, dharau kibao, sasa mpaule jeshi tunavimba kwa mtandao, hivi unajikuta nani vishatuchosha vikao kwenye kikundi.
Nitarudisha mume wangu. Nitarudisha kweli tena, nitafanya biashara mume wangu, nitarudisha mimi. Nitarudisha mume wangu. Nitarudisha mimi. Mume wangu.
Jirani? Jirani? Blaza, blaza, blaza. Eh bwana, hebu fungua basi kwanza blaza, kamuuliza wewe blaza. Mkubwa. Kaka. Blaza, kuna nini kwani mbona?
Jirani, yule mwanamke angebaki. Haki ya Mungu ningeenda jela. Ingia ndani basi. Ingia ndani uangalie mwenyewe.
Basi tupe yetu marejesho kabla vitu vyako kwa vya kwetu. Mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo.
Kwanza blaza, pole sana.
Napambana mimi na bodaboda, napambana na kila kitu. Napakia watu ambao hata siwajui, maskini ya Mungu. Usiku kucha mimi nakosokoswa na malori. Leo vitu vyangu vyote na vitu vimeondoka vyote.
Mimi naona kabisa, hata mimi kuna wakati naona kabisa kuna siku itafika hili lililokukuta wewe pengine na mimi linanikaribia. Yaani naona kabisa kwa sababu ni hawaelewi. Sio kwamba labda atakopa hii pesa labda kwa sababu ya vitu vya msingi, pengine labda kakabwa deni la mtoto wa ada. Yaani unakuta anakopa kwa vitu vya ajabu, mara shughuli, sio akatunze, basi tu akavimbe kwenye mashughuli.
Ndio hilo lililonikuta mimi. Shughuli tena ya shoga. Yaani shoga yake ndio shughuli kakopa mkopo huu.
Ipo sawa. Tayari. Haya, changamka. Hii iko sawa pia. Wewe unadaiwa 2000.
Sawa mwenyekiti, naifanyia mpango.
Ulipe hiyo.
Chukua hicho kitabu mrudishie.
Mpe. Shika.
Haya, imekuwaje mwanetu unadaiwa 2000 na unajua rejesho lako linatakiwa urudishe ngapi?
Nakwambiaje, katika kutafuta huku, yani nimehangaika ndio nimepata.
Unahangaikaje mpaka unakuja na hela nusu?
Wiki nzima unatafuta tu 2000. Hey, lipa dada hapo.
Yaani muda unazidi kwenda afu mimi nina shughuli zangu karibia 200 sasa hivi napishana na magari ya mshahara. Wakati kuna watu hapa hawapo. Huu muda kwa nini usingetumika kuwapigia ambao hawapo?
Ndio.
Sababu tuna mambo 200 kidogo sasa hivi hapa mnaona tunazidi kukaa.
Yaani wewe umesema kabisa.
Jamani, Mama Lama hapatikani. Kashazima na simu kabisa.
Nilijua tu apatikane leo siku ya marejesho.
Wewe naye kelele wewe.
Ya kwako anakushinda.
Hapatikani, mpigia na ipatikana. Mishi na hayupo.
Ewe bwana unanichelewesha jamani. Hapo si ushapata?
Subiri basi mbaya kwanza.
Hem, changamka basi. Unajua kabisa huko marejesho sasa hivi simu zitaanza kuita. Alafu tena unajiinga kama unanipa milioni.
Hiyo ni shilingi 15,000. Kama unavyojua kawaida yangu, ninahitaji riba. Unarudisha shilingi 20,000. Jioni mapema naitaka pesa yangu.
Kututafuna tutafune. Pesa yako tukurudishe tena na riba juu. Ha! Yaani ya moto utakufa vibaya we baba wewe. Mbona tufanyia hivyo lakini?
Mimi ndo nimwambia mkachukue mikopo. Mimi ndo ya moto. Pesa yangu pia ni ya moto hivyo hivyo. Wewe ni mtoto mdogo umeingia kwenye mikopo mwenyewe.
Hebu achana na mimi wewe. Yaani wewe ya moto wewe. Upo tu. Yaani tutakutana. Unadhani tutakutana? Dunia ndio hii. Udugu wangu.
Vipi tumekaa tunakusubiria toka saa 5 mpaka saa hizi haufiki. Watu tuna mambo yetu bwana, wewe vipi?
Na kuja shogangu sio muda. Unadhani kwa marejesho ningekuja bila pesa? Niko huku mabondeni. Kwanza huyo mwenyekiti sio kama anajizima data. Anajua kila kitu. Hatuna kazi, hatuna kibarua, hatuna shamba la kulima wala la kujenga. Hiyo pesa tunaipata wapi? Kwa hiyo mwambie tu sasa hivi nafika, nakimbia huku nakuja. Yaani wewe nakuja.
Tena unakuja kitu gani wewe?
Wewe Ulichukua hela kwa matakwa yako mwenyewe.
Fanya haraka bwana.
Hakuna hata mtu aliyekushurutisha wewe uchukue hela. Sasa na kurudisha, usitake tukuforce. Ndio tuletee hela hapa kufanya mambo yako. Sijui unaelewa sasa hivi.
Kama na rafiki yako rejesho lake limepungua, mwambie aje. Maana mimi nimechukua chuma masaa 24 hichi. Isionekane kwamba pesa yangu inaenda bure. Maana wewe kidogo tu unaondoka.
Kama kuna shoga yako mwambie rejesho lake haijakamilika aje. Mlipishe mihovyo wewe.
Wewe. Wewe.
Yangu chungu.
Sawa.
2000 kwa 5,000.
Sawa,
Unalijua shengesha langu asubuhi na mapema nipo kwako.
Asubuhi nakupa ndugu yangu.
Sina baya.
We nipe. Asante.
Sema asante. Yaani kwanza mimi nilivyokuwa sina hata 100 hapa, sina hata shilingi 50, ndo nategemea huu muda niende nikatafute hiyo pesa. Yaani umesema nani ambaye apokee sio afanyeje?
Yaani mama naye hapatikani kabisa, kazima na simu.
Unaona sasa. Usigoje.
Jamani. Mimi wakati anakuja hapa mlikubaliana wote na mkatia saini mkasema apewe hela. Mwalimu aliuliza mara ngapi? Mimi nimlete kwani yeye mtoto mdogo, yeye mtoto mdogo. Kwani uko baba juu wewe? Mimi sio mbaya. Wabaya wote hapa. Mimi sipo. Mimi sipo. Themanini.
Mwalimu anaongea.
Mwenyekiti. Hivi kwa nini haya mambo huwa mwafanyi kabla mimi sijafika?
Ndio mwalimu. Mwalimu, mimi mwenyewe nashangaa ni leo tu. Ni watu wachache sana waliokuwa wameharibu kikundi chetu cha nani? Cha mwendo kasi. Hususan huyu hapa ndo amemleta huyu mkorofi.
Hakuna mtu aliyelazimishwa kuchukua mkopo. Kila mtu kaja kuchukua kwa shida yake na kwa hiari yake pia. Sasa hivi tunaanza kusumbuana, mtu mmoja, watu wawili wanaanza kutufelisha. Ningetakiwa mimi nikifika hapa kama vikundi vingine, nikifika hapa nachukua pesa, mnakuwa mmeshakusanya tayari, mimi natia saini naondoka, mnaendelea na shughuli zenu. Hiki nini sasa?
Niachie mimi mwalimu. Mimi nitadili nao hao.
Ni kwa sababu watu waliochukua hela wametimiza mambo yao huko, washamaliza, kurudisha hela ndio inakuwa mtihani. Sisi wengine mbona tuko hapa? Kwa sababu tunajua nini tunafanya na tulichokichukua tunajua tunatakiwa turudishe. Kwa nini wao?
Sheria za mkopo hamzifahamu?
Tunazijua.
Jamani, hapa sisi hatuhitaji maneno, tunahitaji vitendo.
Nitawaonyesha hata usio na wasiwasi.
Pili. We Pili. Njoo kwanza.
Kwani wepo chani? Mbona hea hea?
Shogangu mwenzio nina matatizo. Toka nimeanza kuishi na yule mwanaume hajawahi kunipiga kama alivyonipiga leo. Si unajua watu wangu wa marejesho wale shogangu. Wamekuja leo mama, nimefilisiwa. Yaani sina kitanda, sina godoro, kila chochote unachokijua wewe kipo kwenye ndani ya chumba changu mimi wamebeba.
Mama.
Sasa nikirudi leo huko nyumbani yule mwanaume atanitafuna, atanitafuna. Kilichonileta hapa kikubwa mno shoga yangu. Unistiri, unifiche tu ndani kwako. Wallahi wa billahi ataniua leo.
Ongea taratibu. Yaani wewe unajua kabisa mimi mume wangu hataki mambo ya mkopo, tena hata yule rafiki wa mkopo ndani kwetu hamtaki. Sasa wewe unataka mimi nikusevu humu inakuwaje? Mimi mwenyewe hapa na kimeo changu na kisevu taratibu mwenyewe ajue.
Mumeo nimemwacha kule nyumbani. Yeye ndo alonisaidia kwenye hicho kipigo ninachokwambia.
Umemwacha huko? Sasa kama umemwacha huko, subiri mimi na kimeo changu mimi nikajiandae hapa niende mara moja nikatafute marejesho ya kesho, maana ya leo ninayo, ya kesho hapa sina shoga yangu. Sawa?
Nisaidie shoga yangu. Leo siku ya marejesho ya mwendo kasi, na hapa nilipo sina hata 100, na watanipigia tu simu, maana wameshakutana huko kwa mwenyekiti, na nikiwa sipatikani watakuja tu nyumbani. Ni stili shoga yangu mwenzio, leo siku yangu mbaya, nisaidie Pili.
Hey.
Pili. Pili unanifanyia hivyo Pili mimi, we Pili wewe. Pili nisaidie shoga yangu. Pili mimi nakusubiria nje hapa. Pili shoga yangu unaondoka kweli? Usione.
Mimi ninakusaidia nini shogangu?
Pili unaniacha eh? Na siri zako unajua eh?
We koma we. Mimi mwenyewe siri zako ninazijua. Najua unakwenda kubinjukaga. Tena una milio ya paka. Je, mume wako anajua? Mume wako anajua?
Pili kumbe we mshenzi eh?
Mshenzi wewe mwenyewe.
Sasa nitakutana na mumeo, nitamwambia kila kitu.
Mwambie, na wewe kwako namwambia.
Mungu, umenijua kunidhalilisha mimi leo. Mungu wangu. Nitafanyaje mimi leo jamani? Wakinibamba watu wa mwendo kasi mimi leo.
Nitawaletea wanangu. Ni mambo tu yamebana.
Mama, hatuwezi kukuvumilia tena. Tupe pesa tuondoke. Utaratibu wa kausha damu unaujua. Kama hauna pesa, tukachukua ile friji uliyoandika kama dhamana.
Mwanangu, unichukulie vitu jamani jana na leo.
Lakini mama, haya ndio makubaliano. Tulikubaliana ukishindwa kutoa pesa basi tutachukua dhamana. Uliandika mwenyewe.
Kweli nimeandikisha hivyo vitu na ninajua sheria zenu zilivyo, lakini angalieni na ubinadamu. Siku zote sijashindwa, ni jana na leo tu.
Ungekosa ungetoa taarifa toka jana. Ushiki simu, haupigi simu, hausemi chochote.
Punguzeni sauti basi. Majirani huko hivyo wamewaoneni tu mlivyovaa hizo sare mmeingia huko. Wanajua kabisa kama mnanifuata mimi.
Ungetaka tusipige makelele, tusifike hapa, basi ungeleta hela kwa wakati. Aya, toka jana haupokei simu. Tutakuelewaje mama wangu? Hem, kachukue ile friji aliyoandika kama dhamana.
Samahani jamani. Kama alivyosema mama kwamba mumpe muda kidogo atawalipa pesa yenu jioni.
Unayo hela hapo mlipie?
Hapana, sina.
Jamani, kachukueni friji huko tuondoke.
No, please. Basi naombeni dakika mbili tu nimpigie kaka Sahil.
Wewe mpigie, ila sisi tunataka pesa tuondoke, hatutaki drama.
Okay.
Wanangu, hebu shaurianeni jamani. Hebu nifikirieni na mimi. Siku zote sijashindwa, nawaletea hela yenu kwa wakati. Lakini jana na leo tu ndio imekuwa mtihani kwangu.
Huu sio utaratibu wetu mama, huu ni utaratibu wa ofisi. Tutaenda kujibu nini huko ofisini?
Yaani hivyo vitu vyote najua mwanangu, hata ukiongea ni haki yako sawa kuongea, lakini angalia na ule ubinadamu.
Ndio maana nimekuambia hivi, hii ni kazi ya ofisi.
Kwa mfano siku zote unalipa, sasa leo huna sasa. Hey, sister. Eh? Sasa wachukue vitu vipi bwana? Mbona unaleta mambo kama hayo tena alafu bi mkuu mimi nishamuelekeza mama huyo. Ah. Yaani mama nasi anakuaje yani masuala ya mikopo mikopo yani. Sikiliza sister, sikiliza nani? Hebu mwambie mama, hebu waambie watu wa kausha damu hapo sawa? Wanivumilie kidogo mimi nakuja hapo. Eh, wavumilie tu kidogo tu mimi nafika muda sio mrefu hapo. Kuna mteja tu namfikisha hapa mbele hapo. Sawa, sawa, waambie tu wavumilie kidogo hapo. Ah. Yaani wachukue vitu vipi sasa? Yaani mama naye bwana. Juzi tumeongea masuala haya ya mikopo mikopo mama, achana nayo. Achana nayo eti leo tena watu wakaosha damu tena watakawachukue vitu ndani vipi sasa?
Kaka, kawaida wewe zoea tu, maana kwenye tunakwenda ndo.
Ah. Ndio mengine anakera kitu yani. Yaani masuala tunaongea kila siku. Tukipita sana nayo, tunasema mikopo achana nayo.
Kutoka uongo kwa sababu ni vitu tukizoea.
Sasa na faida yake nini kama hivi tumekuja tukachukue vitu? Ndio wakati mwingine yaani wale wazazi wetu na waheshimu lakini sio fair yani. Unampambania hivi anafanya hivyo. Unamwambia unamlipia huko anakopa.
Najua.
Mama, mwambie mwanao atoke haraka haraka huko.
Kaka Sahil yupo njiani anakuja, lakini amewaomba atawalipa pesa ya jana, halafu ya leo atawaletea ofisini kwenu jioni.
Tunaheshimu makubaliano. Alete hiyo pesa tuondoke, na asipoileta jioni tunarudi tena hapa. Pesa ya kausha damu hailali. Mama, unalijua hilo.
Najua mwanangu.
Hailali.
Sawa, ngoja tumsubiri tuangalie hicho anachokuja nacho.
Hebu mpigie huyo Mishe, yuko wapi mpaka muda wote mpaka saizi hajaja?
Bishi kashasema anakuja jamani. Halo.
Atakuja mpaka saizi.
Uko wapi na wewe toka mwanzo unakuja?
Wewe tena.
Ah, upo getini. Basi
Wewe tena.
Kama hichi kitu unaona kinakuuma, toa hii hela kwa ajili yako.
ingia, geti liko wazi tunakusubiri. Haya.
Wewe kuweza.
Usitupande kichwani.
Wewe kwani wewe unasemaje?
Kama huwezi kaa kimya.
Yaani wewe unasemaje?
Wewe unataka No, nisikilize. No, nisikilize kwa umakini kabisa. Ujue toka asubuhi tuko hapa tumekaisha shepu zetu sisi wajinga. Tuna kazi yetu kibao. Kwenye ukweli nataka ongeleke ukweli.
Ndio
Shida je, mwendo kasi mnafujo jamani.
Toa. Toa.
Sasa kuna nani zaidi?
Toa.
Waone kile
Hela kwanza, maneno baadaye.
Wewe.
Wape udugu wangu, wape.
Wape nini?
Mna lingine?
Kuchelewesha. Kuna mtu anataka kukaa hapa kwenye vikoba.
Yaani wewe mimi na wewe hatujamalizana hivi ulivyonifanya hivi. Kidole changu umechana. Nakwambia haijaisha hii mpaka iishe.
Na ikija kuisha na kumaliza.
Tunamalizana.
Malizana mimi.
Nai, tulia.
Jamani, hapa siwezi kuondoka bila pesa kukamilika.
Nai,
Yaani hilo mwenyekiti ulifahamu kabisa. Pesa itimie ndipo ratiba zingine zitaendelea.
Mmesikia?
Yaani mkianza kuzungumzia
Hapa hamna kitu chochote kinachoendelea. Yaani hata mpige kelele, hata mfanye nini. Kinachotakiwa ni pesa. Si mmeona sasa?
Ndio. Yaani hapa mkianza kuzungumzia habari za nani sijui hayupo, sijui hapatikani, sijui kazima simu.
Ah.
Yanarudi kule kule tuanze kuchangishana hela. Jamani mimi sina hiyo hela kuchangishana. Kama vipi hapa we mwalimu tusubiri. Sisi twende hadi kwa mama Naya, turudi na hela. Tukikosa hela tunabeba chochote.
Ndio. Twende huko tumfuate.
Sawa.
Jamani.
Ondokeni.
Wakati una shida ukutaka muda, nikopeshe nikopeshe pesa tukakupa, kudaiwa kawaida, sipoteze muda, basi kavunje kibubu kabla tuja kukwida, na shida ulikupoza mdo dharau kibao, sasa pale jeshi tunavimba kwa mtandao, hivi unajikuta nani vishatuchosha vikao, kwenye kikundi utokeo usishangae tupo kibao. Watu tumepata marejesho, watu tunataka pesa zetu, basi tupe yetu marejesho, kabla vitu vyako kwa vya kwetu. Watu tumepata marejesho, watu tumepata pesa zetu.
Pili. Pili. Mke wangu. Pili. Ah. Yaani nimeshakwambia nikirudi nyumbani nikukute. Lakini kila nikitoka na wewe unatoka. Nikinyanyua mguu na wewe unanyanyua. Hizi lawama hizi. Utakuja kunipa kesi, utakuja kunipa matatizo.
Habari zenu jamani. Samahani sana kwa usumbufu kwanza. Samahani kwa usumbufu ambao umejitokeza. Lakini kama alivyowaambia huyu sister, naomba mchukue hii ya jana. Halafu ya leo mimi mwenyewe au mama atawaletea pale ofisini kwenu.
Sisi tunaheshimu makubaliano na mamako mwenyewe anajua utaratibu wetu. Kwa hiyo jioni mnayoisema asipoleta pesa tutarudi hapa. Na ukituona hapa kuna mawili, ni either tuchukue dhamana aliyoiandika au atalipa pesa mara mbili yake kama faini.
Sawa, na nikuahidi tu kwamba hautajitokeza tena usumbufu huu ambao umetokea hapa sasa hivi. Hiyo pesa italetwa pale kwa wakati tu.
Watu tumefata marejesho, watu tunataka pesa zetu, basi tupe yetu marejesho, kabla vitu vyako kwa vya kwetu. Watu tumefata marejesho, watu tumefata pesa zetu, basi tupe yetu marejesho, kabla vitu vyako kwa vya kwetu. Mwendo kasi.
Nilijua mtasema, mtasema, semeni. Oh, sorry my dear. Sema mambo mengine kuchimba chimba mashimo njiani watu watakuja kuumia. Wameinama, wameinuka, wanaona. Ah. Haya matatizo mengine tunajitakia wenyewe. My legs is not yet understanding my body. Can you is sleeping.
Fuck navigation, I'm gonna hit you. Nilijua mtasema, mtasema, sema. Yaani kama inawaka mvua vile, kumbe inanyesha. Jamani, maisha ya kifantastic, wanasiasa wenyewe wanasema you know but I'm so sorry, understand my legs. Mule mabanga yakosekani mule. Ah, ah. Kifo sikijui, lakini makaburi nayaona. Tunaenda huku.
We. Wapi?
Ah, oh, Umeona?
Wewe si nimekuacha nyumbani wewe. Huku unaelekea wapi? Naomba rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Nimekuacha nyumbani na nimekwambia usitoke. Rudi nyumbani.
Sikiliza basi mama. Kumbe umeiona?
Rudi nyumbani.
Kwani nyie mtu akigombelezwa nyie mnaelewa nini nyie?
Yaani wewe unataka tuelewe nini? Kama kuvuta unavuta na mkeo, anayekuvuta mkeo unataka tukuvute na sisi?
Aibu utaona wewe mwenyewe mwenzako unapendwa.
Alafu Jamila, tunachelewa tunakokwenda. Kumbuka muda umeshatuishia. Tuondoke tukachukua tunachokifuata turudi. Nini unafanya?
Wewe usiingilie ndoa yangu.
Kwanza mimi nashangaa tumefika hapa tumeweka pause. Ilo hubaruba yenu usituganishe na sisi. Ah, tuondokeni bwana.
Muda ni mali. Tuondoke.
Twende, twende, twende.
Nikukute nyumbani. Nikukute nyumbani.
Eti nikukuta nyumbani baba kama mimi Captain Tresha niende nyumbani. Mama bana akaniambia niende nyumbani eti bana arudi nyumbani.
Nimeshazungumza mara nyingi sana mimi kuhusu haya masuala ya mikopo. Mara nyingi sana nimeongea mimi. Na nimeshakukataza kabisa mama, tusikope tena, usiingie mkopo wa namna yoyote ile. Mkopo wa mwanzo ni hivi hivi, tumehangaika nao hapa we. Nusu nusu tuachukue hivi vitu hivi. Masofa yote haya wangechukua haya, sijui leo tungekalia nini. Lakini tena bado tena unatoka hapa kisiri mama, kumbe unaenda kukopa wewe mwenyewe, mimi hata unishirikishi. Haya, ni jambo gani hasa lililokusibu mama yangu kiasi ambacho ukaona bora ukakopa mwenyewe peke yako hata mimi bila kujua? Ni nini hasa?
Hakuna kingine mwanangu zaidi ya mitunzano. Ushakula mtunzo wa mwenzio, unatakiwa na wewe urudishe. Cha kurudisha huna, ndio unaamua nikakope hela pamoja ile niwapelekee. Lakini sasa hawa hawana hata ubinadamu yani. Jana na leo tu wanataka kuja kuchukua vitu kweli?
Kwani wewe mama ni mgeni na watu wa mikopo hao? Hawa sherehe yao ni pale wanapokupa pesa yao tu, unapoiomba wanajua wewe ni mteja wao. Lakini baada ya pale wao hawataki kujua wewe unafanya nini, wao wanataka tu pesa yao waipate basi. Kwani wewe ni mgeni mama? Na hayo masuala ya kutunzana yote tunazungumza mama, hayana faida yoyote. Hebu mpaka leo hii kuna faida gani uliyoipata wewe kwa ajili ya hayo masuala ya kutunzana tunzana? Mwisho wa siku ni hasara tu. Inafika wakati mpaka unaweza hata ukadhalilika mama yangu kwa sababu ya hayo masuala ya kutunzana tunzana, masuala ya mikopo mikopo haya. Hebu ona kama hivi, si aibu, si fedheha hii. Sasa hivi hapa nahangaika kwa sababu Glory atakuwa apate hela akafanye mtihani huyu. Tena mtihani ni kesho. Pale nilipo pale ile pikipiki yangu haina mafuta. Nimeweka tu lita moja, lita moja 4,000. Na leo ni siku ya hesabu, sijui mwenyewe nitamwambia nini mwenye pikipiki yake. Sasa hizi tunachukua hela yenyewe tunawapa watu wa mikopo.
Mimi hapa natoka sasa hivi naenda huko kwenye mishe zangu. Nikahangaike niipate hiyo hela ya kesho huyo mtihani na hiyo ya nanilia hela yao ya marejesho jioni. Wale wanakuja tena. Yaani hela isipoenda jioni, wakija hapa hawana mswali, watatafuta cha kubeba waondoke nacho. Sasa kabla hawajaja kunibebea, ngoja mimi nitoke, wewe kahangaika unapohangaika na mimi nitahangaika, kitakachopatikana tutapeleka mwanangu, tusichokane. Mimi natoka.
Sawa.
Baadaye.
Nilichogundua ni kwamba mama kuacha mikopo haiwezekani tena. Ukweli kabisa Glory, mimi nimegundua hilo swala. Yaani ni kama vile ni kilevi sasa kimeshamvaa. Yaani hawezi kuishi mpaka akope. Na sioni faida yoyote mimi ya hiyo mikopo anayosema. Sioni faida yoyote. Sasa mwisho wa siku tena vitu ambavyo mlinunua kwa kufanya kazi nyingine vinachukuliwa kwa sababu ya mkopo uliochukua eti kuna mtu alikutunza.
Don't panic bro.
Ndio ameshakuwa hivyo mama yetu, tunafanyaje sasa?
Ngoja mimi nielekee zangu kijiweni bwana. Kwanza nikapata hata abiria wawili watatu. Sawa.
Afadhali jamani, mdhamini wake huyu hapa.
Jamani, kuna nini? Mbona kama mnataka kunivamia?
Ngoja uone kitakachokuvamia.
Mguu huu tumetoka kwa Mama Naya. Mama Naya hayupo na hajaleta marejesho mpaka sasa hivi unavyoona. Kwa hiyo kundi lote hili hapa ndio tulikuwa tunakuja nyumbani kwako.
Jamani, mbona huyu mama Naya anataka kunisumbua? Mbona ananifanyia hivi? Mimi nilimdhamini tu. Nilimuonea huruma tu, kaja kuniomba kweli kweli nimdhamini. Sasa kwa sababu ndo hayupo ndo mimi mje kwangu. Kweli?
Kwani wewe hujui taratibu za kikundi chetu? Eh? Taratibu za kikundi chetu ina maana kwamba wewe yeye asipokuwa ameleta pesa, ina maana wewe unahusika. Sasa kuna tatizo gani? Kwa sababu wewe ulijiaminisha kwamba hivi unamdhamini yule mtu. Haya, sisi tufanyeje? Kama unavyoona hapa mwalimu haondoki mpaka pesa zake zitimie.
Oh, hapana jamani. Mnavyoniona hapa sina hata 100.
Hivi sisi unataka kuniambia sisi tunajua hilo neno? Utasemaje wewe haujui nani hauna hela? Kama una hela basi utupe kitu chako chochote kile pale twende tukauze.
Mkachukua vitu?
Ndio.
Oh, hapana jamani.
Mbona unatushangaza?
Yaani mambo yenyewe kama ndio hivi, mimi hata nisingemdhamini. Yaani laiti kama ningelijua nisingemdhamini. Lakini kwa kuwa ndo nishadhamini tayari, basi hamna namna cha kufanya, mimi nitawasaidia. Niongozane na nyie tukamtafute.
We, yaani kwa kudhamini dhamini mwisho udhamini majini akirudi baharini sijui utafanya nini? Hapa tunachotaka kusikia unatupeleka alipo Mama Naya. Sio unakaa hapa unatuambia tusaidiane kumtafuta. Sisi tunajua alipo. Wewe si ndio ulikuwa karibu naye? Tuende tupeleke.
Basi sawa.
Hatuna muda wa kupoteza, tuondoke. Mwalimu atupeleke.
Alafu kudhamini kuna ponza.
Ngojeni tukamwangalia kwa babake, kama hayupo kule, labda kwa rafiki yake au dada yake.
Mwalimu, yani hapa tunamchukua tupeleke alipo Mama Naya.
Baba, mimi nimekuja nyumbani huko kumetokea matatizo kidogo.
Kuna matatizo gani huko nyumbani?
Wamekuja watu wangu wakausha damu. Wamechukua kila kitu. Alafu mume wangu amenipiga sana leo. Hivyo nimeshindwa kubakia nyumbani kwa sababu watu wangu wa mwendokasi pia wananidai. Sasa nimekuja huku baba ili nije kujificha, maana saa hizi wananitafuta kwenye simu sipatikani. Najua tu watakuja nyumbani.
Ah, ni kazi swali hili. Hivi mama nao kweli una akili lakini? Shida gani ambayo ulikuwa nayo pale nyumbani mpaka uchukue mikopo ya ajabu ajabu hii? Mumeo anahangaika na maisha na anakuhangaikia wewe pamoja na watoto. Alafu unakwenda kuchukua mkopo, inawezekana pia hata mumeo haelewi kwamba umechukua hiyo mikopo ya kijinga jinga. Hamjui kwamba ile ni laana ile. Ile Mungu kailani. Kitu chochote cha riba chote Mungu hakitaki. Alafu mnakwenda kujiingiza kwenye mambo ambayo ya kijinga kabisa. Sasa mkopo una faida gani uliopata? Umenunua angalau hata kiwanja. Mwenzio anahangaika jua mvua kwa ajili yako wewe, akulishe, akuvishe, alafu wewe unakwenda kuna mambo ya kipuzi, unachukua mikopo isiyokuwa na faida.
Mimi nakuahidi baba haitarudia tena, ila naomba tu leo nikae hapa.
Ah, sitaki.
Baba.
Sitaki. Nini?
Baba anakuja. Wakija ambie mimi.
Pumbavu. Kila mara kwanza kelele kama umekuja kuzima moto vipi?
Jielezee.
Shikamoo.
Marhaba, hamjambo.
Samani baba, namuulizia mama. Mama Naya. Mama naye kafika huko.
Mama naye akai hapa. Mama naye si ana nyumba yake huko, anakaa na mumewe huko.
Shikamoo baba.
Mhm.
Habari za nyumbani?
Mimi niko nyumbani hapa.
Baba, sisi tumekuja hapa. Tunamtafuta mama Naya. Na tunahisi kabisa kwamba yupo huko nyumbani kaja. Ndio maana tumekuja. Anadaiwa marejesho. Mpaka sasa hivi unavyoona, hajaleta rejesho lolote. Eh? Hivi kundi hivi unavyoliona lote hili hapa. Na mwalimu mpaka sasa hivi hapa hajaondoka.
Naomba utusaidie babangu. Shilingi 35,000 tu.
Sasa niwasaidie hela, niwasaidie umanaya.
Mpaka sasa hivi tunazunguka. Sawa, popote vile.
Ah, mimi sina hela bwana. Mimi mambo ya mikopo kwanza, mimi na mikopo wapi na wapi? Mimi sihitaji na wala sihitaji katika maisha yangu.
Basi tunachokuomba basi, haya tuelekeze tu mama naye yuko wapi?
Yuko nyumbani kwake.
Hayupo.
Basi huku sio kwake. Sasa tuelekeze wapi?
Mimi nishachoka mpaka dakika hii. Toka asubuhi mpaka sasa hivi jua linazama, tunamtafuta mama Naya, hatujampata yeye wala mwafaka wa hizo pesa hatujui. Sasa hapa kama ilivyo ada, mguu wako mguu wetu, twende nyumbani kwako tukachukua chochote, tuweke bondi au tuuze, tupate hiyo pesa tumgaie mwalimu. Kila mtu endelee na issue zake.
Ah, wewe unakwenda wapi? Ah,
Kikune utokeo usishangae tupo kibao. Watu tumefata marejesho, watu tunataka pesa zetu.
Watu wa kike bana waswabilika. Yaani wanatia hasara waume zao bila sababu ya msingi. Leo anakimbia huku anakuja kwangu. Ndio sababu naachwa na waume zenu kwa upumbavu mliokuwa nao. Mama Naya, hebu toka mezani mwangu, toka. Uende zako kwako. Toka. Toka.
Huwezi kufananisha Msimbazi na Jangwani.
Unabisha.
Jangwani. Hey.
Na nakwambia msimu uliopita mmekimbia mapema. Kombe msingeligusa, mngeligusa kombe.
Tusingeguza kombe. Ha, sasa ukija kuangalia sasa kama sisi Yanga sisi ndio noma, afu sisi Yanga ndio kiboko.
Usingeligusa kombe wewe.
Hey, ukija kuangalia umeona Lamine yule?
Lamine Yamal anakuja Yanga.
Unamjua Lamine Yamal wewe? Yule pale ucheza kombe la dunia na alochukua yule. Anaenda kukava pale pale.
Kuna lichezaji inaitwa Finest hilo limekuja Simba pale, limetua pale, limetoka na ndege kutoka Dubai hilo, unajua hilo.
Yaani huyo Faresi ndio mnarivimba nalo. Hamna kitu kabisa.
Tatizo unapenda sana ubishi wewe.
Tajiri tajiri.
Hapo wewe ni mbishi. Hapo hutaki kubariki kushindwa. Yaani unakuwa mbishi sana tatizo lako.
Sasa watu wenye maarifa wanashindwaga vipi? Ukiona mtu huyo aina aongee chochote, huyo ana maarifa kichwani kabisa. Bosi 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 bosi.
Ngoja tumwangalie kwanza.
Mama Glory.
Tumwangalie deni lake kwanza lipo shilingi ngapi.
Au sio msumbufu kabisa, huyu unamwamini tajiri yangu. Ah, huyu anaga kuna kona kabisa huyu.
Hapi pindi wewe.
Ah, sasa kumbe ni. Ah, Glory. Mama tumemkuta tajiri yangu.
Mama ametoka.
Sasa mama katoka kaenda wapi sasa na bado muda kabisa mapema au jana tulikuja jana hapa hatujakukuta.
Afa akatuambia ati join kesho, kesho nitawapa, kesho nitawapa.
Ehe.
Afu tena tumekuja tujamkuta tena.
Ndo ametoka sio muda mrefu na anaweza akachelewa kurudi.
Sawa, hata kwenye matumizi yako ambayo hata ya mboga mboga kununua sokoni itabakia hata 1000.
Ah, sawa ina kwa sababu wewe
Hapana.
Haya bwana. Haili kabisa.
usije ukasahau kwamba uombe kwamba Waha walikuja eh?
Kwenye stori zenu hilo sana lazima ulipitishe, ni jambo muhimu.
Sawa. Afu
Lakini tambua kabisa wewe, wewe kabisa tunakuchinja kabisa
uijui Simba wewe vizuri. Simba mwaka huu, msimu huu utajuta.
wewe. Kweli wewe mbishi kabisa wewe kusema Simba kabisa. Wewe, wewe ni mbishi kabisa. Hamna kabisa, hauna timu.
Unanisema sasa, unanisema. Unanisema.
Ukija kuangalia tutakokota kwa ugonjwa wa moyo. Timu yako unaoshabikia hamna kitu.
Sasa nakwambia wewe unapenda ubishi.
Hauna kitu.
Tatizo lako unapenda ubishi bwana.
Halo. Halo. Ah, nisikilize. Ulizia Manyosa Guest House. Kitu gani ambacho kielewi? Ah, hiyo ni sehemu maarufu sana, ni sehemu maarufu mno. Ulizia bodaboda wote hapa wanapajua. Eh, huyo huyo bodaboda ni nyuma tu hapa. Haya sawa, nakusubiria basi. Haya haya. Sema ya moto.
Mama.
Watu tumepata marejesho, watu tumepata pesa zetu, basi tupe yetu marejesho kabla vitu vyako kwa vya kwetu. Mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo.